Watu 740,000 ni idadi ya watu walioambukizwa mpaka hivi sasa duniani. Hali ya korona duniani ni kwamba watu waliokufa mpaka sasa ni watu 35,015. Lakini watu waliopona mpaka sasa ni watu 156,330. Tugeukie sasa mataifa matano ambayo yanaongoza kwa maambukizi. Marekani inaongoza ikiwa na watu 143,000 na Italia ikiwa ni ya pili watu 98,000, Hispania ya tatu watu 85,200, China inashika nafasi ya nne 81,470, huku Jerumani ikiwa katika nafasi ya tano watu 63,100. Mataifa ambayo yanaongoza kwa vifo mpaka sasa ni Italia ambapo watu 10,800 wamekwisha fariki. Hispania inashika nafasi ya pili kwa watu 7,350, China watu 3,304, Iran watu 2,760, huku Ufaransa ikichukua nafasi ya tano kwa watu 2,610 waliokufa mpaka hivi sasa. Tugeukie kwenye bara la Afrika ambapo maambukizi mpaka sasa ni watu 3,217 wanaishi na virusi vya korona. Lakini vile vile tukiangazia kwa maambukizi kwa nchi tano Afrika ni kwamba Afrika Kusini inaongoza kwa watu 1,300, Algeria watu 454, Burkina Faso ikishika nafasi ya tatu kwa watu 222 kuambukizwa, Ivory Coast watu 165 na Ghana ikiwa na watu walioambukizwa virusi vya korona 152. Nchi ambazo zinaongoza kwa vifo Afrika ni kwamba Algeria inaongoza kwa vifo 29, Congo DRC watu 8, Ghana watu 5, Burkina Faso watu 3, huku Niger ikishika nafasi ya tatu. Lakini hapa nchini Tanzania mpaka leo ni watu 19 tu ndio walioambukizwa virusi vya korona. Na mgawanyo ulivyo kwa Tanzania ni kwamba jiji la Dar es Salaam ndilo linaloongoza kwa watu 11 kuambukizwa virusi hivyo, ikifuatiwa na Zanzibar watu 5, Arusha 2 na Kagera mtu mmoja.